Bana, kuhusiana na issue ya Captain Tesha imezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini Comrade Kawaida, huyu ni mwenyekiti wa UVCCM ameweza kuzungumza la kwake katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, lakini pia Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa Instagram kazungumza neno. Sasa nitakwenda kufafanua kile ambacho amekizungumza watu hawa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media bila kupoteza muda. Tunaanza na Comrade Kawaida. Huyu ni mwenyekiti wa UVCCM. Katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaposti picha yake kavaa cape ya Rais Samia na kifuani kuna picha ya mama, kisha akaandika maneno haya: uvaaji na aina ya uzungumzaji wake nikajua ni muhuni aliyekubali kutumika kwa maslahi ya wahuni tu, hana kodi hata moja inayomuonesha ni mwanajeshi. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hapa Comrade Kawaida anasema kwamba Captain Tesha yeye sio mwanajeshi, ni muhuni tu kama walivyokuwa wahuni wengine. Anazungumza hapo Comrade Kawaida. Lakini kwa upande wa Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram ikaandika hivi: Tesha yuko peke yake, nyuma kuna kundi kubwa sana, tena mbaya zaidi kundi hilo limechoka kuona nchi ikibagazwa. Ndio maana akasema jeshi litawalinda raia tarehe 29 kwa sababu wametimiza haki yao ya kikatiba, haipaswi kuumizwa au kutishwa, na wametoa onyo ole wake wadhuru raia, sasa jichanganyeni. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo kayaandika Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Kwa hiyo umeona kila mtu anaandika la kwake. Comrade Kawaida yeye anasema kwamba yule jamaa sio mwanajeshi kabisa, Captain Tesha. Lakini ukienda katika upande wa huyu Kigogo, yeye anasema kwamba yule jamaa ni mwanajeshi na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuhakikishia usalama raia. Sasa hapa kumekuwa na mkanganyiko, ni mwanajeshi ama sio mwanajeshi, ni mwanajeshi ama sio mwanajeshi. Kikubwa jamaa katika maongezi yake alisema kwamba kabla ya tarehe 29 kama hakutokuwa na mabadiliko yoyote, basi atarejea tena kuzungumza. Kwa maana yake hapa katikati anaweza akarejea. Tutajua ukweli nini na nini. Ni kweli ni AI sio mwanajeshi ama ni mwanajeshi ama sio. Yote hayo tutayafahamu, lakini pia maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.